Alishuka kwenye basi kununua chakula kwa ajili ya mdogo wake. Wakati anasubiria chenji, dereva wa gari akawasha gari ikaanza kuondoka. Kutoka siku hiyo, yeye na mdogo wake wakatengana. Miaka 20 ikapita, jamaa akawa moja kati ya matajiri wakubwa sana nchini China. Amekuwa akimwomba Mungu kila siku amkutanishe na mdogo wake. Baada ya kumtafuta mdogo wake kwa muda mrefu, akapata taarifa ya mkoa ambao mdogo wake anaishi. Ili awe karibu na mdogo wake, jamaa akanunua nyumba karibu na mtaa ambao mdogo wake anaishi. Siku aliyohamia kwenye hiyo nyumba yake mpya, upande wa pili alisikia makelele makubwa sana. Akasogelea ukutani. Alisikia makelele ya mwanaume akipigwa sana upande wa pili. Akakumbuka asubuhi kuna mama mmoja amemwambia kuna dogo anafanana sana na wewe huu mtaa, ni mdogo wako nini? Jamaa akadhani dogo anayepigwa upande wa pili ni mdogo wake. Akamtuma msaidizi wake akafuatilia upande wa pili nini kinaendelea. Mfanyakazi wake wa kike alijaribu kila mbinu za kutaka kuingia ndani kwenye nyumba ya jirani yake ili ajue nini kinaendelea. Jirani yake alimkatalia kuingia ndani katakata. Mfanyakazi wake akamwambia bosi, nimejaribu kila mbinu kuingia kwenye ile nyumba, amenikatalia kuingia. Kwa hiyo hadi sasa hivi sijui ni nani anapigwa mule ndani. Nimejaribu hata kujifanya nataka kuchaji simu akanikatalia. Bosi akamwambia achana na hiyo kitu. Masaa machache yaliyopita ilibaki kidogo jamaa akutane na mdogo wake. Ni kweli kabisa mdogo wake waliopotezana miaka 20 iliyopita anaishi kwenye nyumba ya upande wa pili. Mdogo wake bana ni genius sana kwenye masuala ya kucheza na kompyuta, anajua kichizi. Ni moja kati ya mainjinia bora kabisa wa kompyuta nchini China. Amesaidia kutengeneza websites na applications za makampuni mengi sana hapo China. Alipomuoa Ana, alitumia ujuzi wake kufanya kampuni la Ana lifanye vizuri mtandaoni. Ili kulifanya kampuni la Ana lifanye vizuri duniani kote, jamaa alitumia miaka 5 kutengeneza programs. Lakini familia ya Ana ilikosa shukurani, wakawa wanamtriti jamaa vibaya sana, wanamnyanyasa, wanamnyanyapaa. Mamake Ana hampendi mshikaji hata kidogo, kwa kuwa mshikaji ana ugonjwa wa moyo na pia hawezi kufanya kazi nje. Mama Ana alikuwa anamuona huyu mshikaji hana mbele wala nyuma. Wakati wa chakula, mama Ana alijua kabisa mshikaji hawezi kula chakula chenye chumvi nyingi kwa sababu ana ugonjwa wa moyo. Alimpikia chakula chenye chumvi nyingi kilichokaribia kuexpire, na alimwambia hiki ndio chakula pekee ambacho unastahili kula. Mtu pekee aliyekuwa anamuonesha upendo huyu mshikaji ni Andrew, mdogo wake Ana. Mama yake alipokuwa anamfokea huyu mshikaji, Andrew alikuwa anaingilia kati kumtetea. Andrew alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha ya jamaa katika nyumba ya kina Ana. Jamaa hakujua kuwa Andrew ana upendo wa kinafiki. Andrew anajifanya anamjali jamaa ili jamaa aendelee kufanya kazi, ahakikishe kampuni la dada yake linafanya vizuri duniani kote. Mama Ana alifurahi sana alipojua Andrew ana upendo wa kinafiki kwa jamaa. Siku moja mama Ana alienda kwa mganga kutaka kujua ni lini kampuni la binti yake litafanya vizuri kimataifa. Mganga akamwambia mama yake Ana, binti yako hatakuja kufanikiwa kwenye haya maisha kwa sababu ameolewa na mwanaume fulani vya mwenye mikosi sana na laana. Akiendelea kuwa na huyo mwanaume atafilisika. Mama Ana akaondoka kwa hasira, akaapa anaenda kutenganisha ile ndoa. Hakujua kuwa huyu mshikaji sio mganga wa ukweli, ni tapeli. Anafanya hii kazi kwa sababu ana ajira. Mama Ana aliamini kila neno aliloambiwa na mganga feki, akasema atafanya kila mbinu kuhakikisha huyu mwanaume anaondoka humu ndani. Akafikiria mbinu gani aitumie kumuondoa huyu mwanaume humu ndani, akapata mbinu. Wakati mshikaji yuko bize na kazi, mama Ana akachukua dawa za ugonjwa wa moyo akazificha. Baada ya muda kidogo, mshikaji akaanza kujisikia maumivu, akatafuta dawa zake akazikosa, akashuka kwenye ngazi, akamwomba mamake Ana amsaidie. Mama Ana alijifanya amsikii mshikaji, alijifanya yuko bize anaangalia TV. Jamaa akamwomba mama Ana amsaidie hadi akachoka, akachukua simu akampigia Ana, akamwambia Ana, naomba uje unisaidie. Ana akamwambia niko bize, kuna dili hapa nataka kusign. Akamkatia simu mshikaji. Jamaa akaishiwa kabisa nguvu, ile anajaribu kuwapigia simu kwa watu wa ambulance, akaanguka chini akazimia. Andrew akaingia ndani akamkuta jamaa yuko chini amezimia. Akaamua kuwapigia simu watu wa ambulance, akamfokea mamake, kwa nini umemwacha ameanguka? Mamake akajaribu kumkataza Andrew asiwapigie simu watu wa hospitali. Andrew akamwambia mamake, huu ndo muda ambao kampuni la Diana linaenda kimataifa. Watu hawataki kusikia kuhusu kifo cha mume wake Ana kwa sasa. Baadaye ambulance ikafika. Wakati watu wa ambulance wanamkimbiza huyo hospitali, alipishana na kakake akiwa anaongea kwenye simu. Kakake alipomwangalia akasema yule kama ni mdogo wangu. Mfanyakazi wake akasema hapana, hawezi kuwa mdogo wako. Duniani watu wawili wawili. Bosi akaamua kupotezea akaondoka. Jamaa akamwambia mfanyakazi wake, naomba mfuatilie yule jamaa ni nani, nahisi ni mdogo wangu. Jamaa alivyoshtuka hospitali akauliza Ana yuko wapi? Kakake akamwambia Ana yuko bize sana, ameshindwa kuja kukuona hapa hospitali. Aliporuhusiwa kutoka hospitali, mamake Ana hakumwacha akapumzike, akamwambia jamaa, unatakiwa kufanya kazi, unatakiwa kufanya kazi, unatakiwa kuhakikisha kampuni ya Ana inaenda kimataifa. Mateso ya ile familia yalimshinda jamaa, akaamua kuomba talaka. Alipomwambia Andrew kuwa anataka kuomba talaka kwa Ana, Andrew alisimama akamfokea, alibadilika kichizi, akasema wewe si lolote si chochote, tunakubeba tu hapa nyumbani. Kama unataka talaka hiyo chukua talaka. Unafikiri tunakutegemea sana wewe na hivyo vikodi kodi vyako unavyotengeneza vya kwenye kompyuta nini? Hatukutegemei. Maneno ya Andrew alimpa jamaa hasira zaidi ya kutaka talaka. Ana alivyorudi nyumbani kutoka kazini, jamaa akamfuata Ana sebleni, akanyanyua karatasi ya talaka kwa kono lake la kulia, akamwambia Ana, naomba sign tuachane. Andrew akamchukua mchizi, akampiga kinoma, akamfungia ndani.
Kesho yake Ana akamwambia mshikaji, leo ndo nazindua kampuni yangu rasmi, naomba uhudhurie kwenye sherehe ya uzinduzi. Sharti pekee la mimi kusaini talaka unayoitaka ni wewe kuhudhuria kwenye sherehe ya uzinduzi leo. Jamaa hakujua kuwa mpango wa Ana ni kumwacha huyu mshikaji hadharani mbele ya kila mtu ili atafute kiki, kampuni yake itrend. Siku ya uzinduzi mamake Ana alimdhalilisha mshikaji, akampokonya nguo mpya ambazo Ana alikuwa amemnunulia, akampa nguo za zamani ambazo Andrew alikuwa anazivaa ambazo zimechakachakaa. Jamaa alikubali kuvaa nguo chakavu ili apewe talaka yake. Alipofika ukumbini akamwagiwa pombe. Mamake Ana alimdhalilisha mshikaji mbele ya kila mtu. Je, Ana atakubali kusaini talaka ya mshikaji? Je, kaka yake na jamaa atafanikiwa kukutana na mdogo wake? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua hapa hapa FredFlix. Asante sana kwa kuitazama hadi sasa. Naomba subscribe, share, comment, like. Usipopenda usilike, usishare, usicomment, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Naomba toa maoni yako, ni nini kiongezwe, ni nini kipunguzwe kwenye chaneli yetu ili iboreshwe iwe kali zaidi. Pia niambie hapo kwenye comment ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili. Lakini ukiachana na hizi movie fupi fupi ambazo zinawakera watu wengi, na naomba msamaha kwa ambao mnakerwa, lakini mimi sifanyi makusudi kuzileta movie fupi fupi hapa, sawa. Kuna movie ndefu kibao zinaendelea hapo chini, unaweza ukatafuta movie fulani hivi ya jamaa ambaye alitembea na wadada wawili kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua aliwezaje wezaje? Movie nzima ipo hapo chini. Pia kuna movie nyingine ambayo inamhusu dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mkalio amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Lakini hapo hapo chini pia kuna movie nyingine ndefu ambayo inaisha ya moja kwa moja ya kama lisali moja hivi ambayo inahusiana na mchungaji ambaye alitakwa sawa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua huyo mchungaji alitoboa au la? Movie nzima iko hapo chini. Asante sana kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Tuendelee kusapotiana, hakuna mimi bila wewe. Moko love y'all. Stay safe na kuombea uendelee kuwashiwa wifi hapo unapowashiwa wifi kila siku, usibadilishe password.